Salamu alaikum mtazamaji wa Taarifa Africa TV, karibu sana kwenye Instagram post. Mimi naitwa Modizo, timu yangu ya kazi kuna Beni na Jomba, hawa wanasababisha kila kitu kinakuwa sawa, masuala ya sauti, editing zile mpaka inakufikia wewe mtazamaji wa Taarifa Africa TV. Ni juhudi ya timu kazi kutoka Taarifa Africa TV. Bwana, karibu sana. Acha nikukumbushe tarehe 17 mwezi wa 3 2020, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitoa tamko la kufunga shule kuanzia chekechea mpaka form 6 pale nazungumzia chekechea, shule ya msingi, sekondari na wale walokuwa juu pale form 6. Amepiga marufuku na amesitisha pia wanafunzi kwenda shuleni kuanzia jana tarehe 17. Ametoa siku 30 ndipo kama kuna uwezekano wanafunzi kurudi shule atatangaza tena Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, lakini shule zimesimamishwa ndani ya mwezi mmoja kuanzia jana tarehe 17 mwezi wa 3 2020. Waziri Mkuu pia leo tarehe 18 mwezi wa 3 2020 ameendelea kuonyesha msimamo wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa inajali na inaheshimu pia maambukizi haya kutokuenea kwa kasi ya virusi vya corona. Sasa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesitisha masomo ya vyuo vikuu na vya kati nchini Tanzania kuanzia leo Machi 18, 2020 ili kujikinga zaidi na virusi vya ugonjwa wa corona. Waliofunga wametakiwa kurudi vyuoni mwao, au vipi? Waliofunga wametakiwa kurudi vyuoni mwao vya ualimu vitakavyofanya mitihani mwezi wa 5. Waziri Mkuu amefanya marekebisho ya ratiba leo tarehe 18 mwezi wa 3 2020, na mpaka sasa hivi mtazamaji wa Taarifa Africa TV anakupa taarifa mbaya tu kwa taifa hili la Tanzania. Wagonjwa zaidi ya wawili tayari wameambukizwa virusi hivi vya corona, na kwa ufupi tu tuna ongezeko la wagonjwa wawili ambao wamethibitishwa kuwa wameambukizwa virusi vya corona nchini Tanzania. Mmoja ni kutoka Zanzibar, yeye ni Mjerumani, ana miaka 24 na tayari yuko kwenye uangalizi. Na hapa Dar es Salaam tuna Marekani mwenye miaka 61 amebainika kuwa na corona. Pia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezungumza hayo. Endelea kufuatilia Taarifa Africa TV. Kikubwa sisi kutoka Taarifa Africa TV timu nzima tunaungana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa juu ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli kukutaka wewe mtazamaji wa Taarifa Africa TV, endelea basi kuwa makini wakati huu maambukizi ya virusi vya corona. Hakikisha pia unajali afya yako kwa kufuata misingi imara ya kuendelea kujilinda. Nawa maji mara kwa mara, hakikisha usalimiani kwa mikono, epuka kugusana na vitu vingine vingine. Lakini dalili kubwa za maambukizi ya maradhi haya ya ugonjwa wa corona ni kupata mafua makali, kuumwa na kichwa, lakini kukosa nguvu na kubanwa kwa mapafu. Unapoona dalili hizi, fika kituo cha afya. Lakini kama unamuona kuna mgonjwa ana dalili hizi, hakikisha unawasiliana pia na sekta ya afya ili waweze kufanya vipimo kwa mtu huyo na kuto kumwambukiza mtu mwingine. Hii hapa ni Taarifa Africa TV. Mimi naitwa Modizo, hewani ni Instagram post, behind the editing huko kuna washikaji zangu wanaofanya hivyo. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment Taarifa Africa TV. Endelea kuomba, kufunga, kumuomba sana Mwenyezi Mungu atuepushe na maambukizi zaidi ya ugonjwa wa corona. Say amen popote ulipo.